Wimbi la wizi wa mifugo, ng'ombe hawa wadogo wadogo, ndama hawa, kondoo na mbuzi. Na soko hili limekuwa nani Ligamba. Mifugo inatoka huku inaenda kuuzwa Ligamba kwa kisingizio kwamba ni kondoo wa Waislamu. Si mnanielewa? Hilo soko limekuwepo na mifugo imepotea sana Kilimahewa, lakini tumefuatilia sema tujabahatika tu kuwanasa, kwa sababu wale wanaopelekewa kule na wao na hawa nao ni wale wale, mawazo yao yanafanana. Lakini sambamba na hilo, hawa wanaopeleka mifugo kule wamekuwa wakipokelewa na kupewa pombe na kulala, lakini ni timu ambayo hawafanyi kazi wale vijana, lakini muda wote wao wamelewa. Wao ni watu wa starehe, watu wa matanuzi. Fedha wanazitoa wapi? Lakini pamekuwa na wimbi la upoteaji sana sana la mifugo, mbuzi, kondoo na ndama hao wadogo ambao hawajaanza kwenda hata polini. Kwa hiyo tunatafuta namna kama alafu kwenye vikao kama hivi huwa wakai. Huwa wakai.
Tuko na afande wetu hapa. Nashukuru leo upo baba. Nizungumze ya moyoni. Bila shaka kwa Kilimahewa hii kuna baadhi ya wazazi wakisikia Gidi leo waliomba hata ile Afrika Raha ya juzi ingepita hata na Gidi, kwa sababu ya wahalifu. Mimi na mtu anaitwa mhalifu ni vitu viwili tofauti. Nikianza na ajenda hususani ya mwaka mpya, mwenyekiti amelisemea, lakini mimi nilisemea kwa undani zaidi, na nishukuru jeshi limeongezeka. Bila shaka Kilimahewa tunataka hata hivi viti mkiviacha hapa tuvikute kesho asubuhi viko hivyo, aidha vimekusanya vimesogezwa pale, sio vimeibiwa. Kwa nini nasema hivyo? Vijana wengi wa Kilimahewa wa sasa hivi wanaotusumbua sio wenye ndevu, wenye ndevu ni wachache, lakini waliobaki ni hao wadogo walioko form 1, form 2, form 3. Imekuwa ni kero na gumzo kubwa, hususan hata kwenye nyumba za watu. Tukisema leo tuache yale ya kula mboga na watu kuanza kuroa usiku yanarudi. Sasa je, tuache tuendelee tuishi hivyo? Amtuungi mikono. Gharama mzotutengeneza sisi. Sisi tulikuwa bovu kuliko hata watoto. Mzee, sisi tumediki kwenda kuchoma nyumba mtu mwaka mpya na mambo mapya, aungulie ndani, eti ajenge nyumba ya bati. Lakini bakora zilipotembea leo ni Gidi na vata suti nikizungumza unanisikiliza. Eti mnaona hayo ndo mabaya. Mataka mtoto anayepiga mtepesho, amenyoa vibaya vibaya, sisi tukizungumza ukimgusa kidogo Gidi ngoja anajifanya nitamroga. Mimi nishasema Kilimahewa yupo akuniroga. Yaani akija tu mwenyewe anajikuta hata wenzake wanamwambia sasa unafanya hiki nini? Watanisaidia hata wenzako kuzuia. Kwa sababu mchawi mwenyewe naye anaibiwa. Unaona? Sasa mimi niwaombe wazazi, japo leo watu ni wachache, mimi naamini injili itafika mbali mno. Mtuache tufanye kazi. Mkizubaa, amesema hapa Ligamba unajua kuwatengeneza. Kijana fulani wa huku mnajua walizika lini. Amedundwa pale, tunafika ni yeye kutukimbia, tunamsaidiaje watu wa mesara? Naenda kupiga simu kituoni, simu ikadaa kwa subiri kwa tumalize kazi yetu. Wana mapanga wanichinje mimi kwa sababu ya ujinga wa mtu fulani. Pomaliza na mimi nikapiga simu, afande mimi wamenizidi, yupo ndio, wakafata wakaweka. Mnataka sasa tuanze kuanza michango humu Kilimahewa na vikundi visote kwa sababu ya ujinga wa watoto. Hebu tujaribu kushikamana, tuwape hawa makamanda waliochaguliwa ushirikiano, alafu muone Kilimahewa kama patakuwa na shida.
Wayowe na huku tutakuwa kitu kimoja, kwa hiyo tutawabana vizuri zaidi. Lakini ni waase tu wazazi wenzangu, ni watoto wetu, hebu tuseme nao majumbani. Tunakokwenda sasa ni kwenye hali mbaya zaidi. Waase tu watoto wetu waache haya, maana haya ni wanajaribu. Hata sisi labda tulijaribu kuiba, hatimaye tukasihiwa tukaacha, nao waache ili tuenende vizuri. Watu watunze mali zao vizuri. Asante sana.
Ulinzi hauanzii kwa mtu mmoja mmoja, unaanzia kwenye familia, unaenda kwenye nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kata kwa kata, mpaka maeneo mengine. Hicho mmekifanya vizuri sana. Hivyo basi tukishirikiana vyema zaidi, swala la ulinzi litakuwa tumelifanikisha, ingawa sio kwamba tunaweza kufikisha 100%, ila angalau ikifika 95% au 75% tunakuwa tumefanya nini? Tumeweza. Ni nani wa kujitoa? Ni sisi vijana, ni sisi ambao tumechaguana hapa tulipo.
Tuwe tujajua kabisa kwamba Kilimahewa ni ya kwetu. Ni nani wa kuilinda? Ni sisi wenyewe. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuja kutulindia Kilimahewa zaidi ya kwetu sisi wenyewe. Namshukuru kijana alivyosema kwamba kuna wazazi wengine wanawafuga watoto wao, matokeo watoto wao wanafanya uhalifu, wakikamatwa wanaleta chuki. Mkumbuke ya kwamba hawa watoto wenu hao hao watashindwa kuiba sehemu nyingine, watakuja kuchukua kundi lao la wezi, watakuja kuwaibia majumbani kwenu nyinyi wenyewe. Watakuja kuiba wapi? Nyumbani kwenu nyinyi wenyewe. Kwa hiyo haina haja ya kuwekeana nini chuki, kwa sababu mtoto unatakiwa anza kumtunza na kumlinda akiwa nini mdogo, ujue tabia zake. Haiwezekani mtoto wa kiume anakuja na simu ya milioni 1, hafanyi kazi, ni mwanafunzi, ana simu ya milioni 1, ameitoa wapi? Ana iPhone 17, hana kazi ya kufanya. Baba una kiswaswadu, si ndio? Alafu yeye ana nini? Ana simu ya milioni 1. Au mtoto akika ana simu ya milioni 1, yeye ametoa wapi? Tunakuwa wavivu sana kufuatilia watoto wetu. Ndio maana tunajikuta tunapata changamoto nyingi sana za watoto. Unakuja unaambia mwanao ni mwizi, amekamatwa, unaanza kusema wamemsingizia, unaanza kuleta chuki na yule mtu aliyefanya nini, aliyemkamata, kwa sababu wewe hauko karibu na nani, na mtoto wako.